Hayawi hayawi huwa na hii leo, baada ya makataa ya wiki moja kuhakikisha kwamba kitengo cha kushughulikia waathiriwa wa virusi vya korona endapo kukatokea mkurupuko wa virusi hivyo nchini, kitengo hiki katika hospitali ya Mbagathi kimezinduliwa rasmi sasa. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, ambaye aliongoza uzinduzi huo, akisisitiza kwamba serikali ipo tayari kukabiliana na lolote lile kuhusiana na virusi vya korona.
Nobody is going to come into Kenya without screening at the airports, at the ports. We are making arrangements even in other areas where people walk into Kenya, let alone fly into Kenya, in Busia, in Namanga, and other centers.
Mutahi akiongeza kwamba maafisa wa afya wapatao 1,000 wameweza kupokea mafunzo jinsi ya kuhudumia watakaoathiriwa, akiongezea kwamba vifaa maalum vya madhumuni hayo pia vimenunuliwa na tayari kwa matumizi.
We have procured sufficient personal protective equipment for our workers. Let's never forget the first line of defense is our workers, and we are making sure that our workers are properly protected.
Serikali inasema kwamba sasa kitengo hicho kitakuwa na ua unaozuia wagonjwa wanaofika katika hospitali ya Mbagathi kutangamana na waathiriwa wa virusi vya korona na hata wafanyakazi katika kituo hicho.
All our supplies will be coming in through this side. This is an external door. All the supplies will also, the nurses will be picking them from the external place and they direct it to wherever.
Na ili kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo nchini, serikali sasa imepiga marufuku mikutano na kongamano za kitaifa.
If a conference involves people traveling from Europe, traveling from the rest of the world in the Middle East and so on, in a conference or meetings with more than 15 people, we have asked that we postpone and suspend that at least for the next 30 days.
Vilevile inasema kwamba imetoa marufuku iliyowekwa hapo awali inayozuia safari za nchi ya Italy kwa kuruhusu kutua kwa ndege moja tu itakayoruhusiwa kuwasafirisha takriban raia 800 wa Kiitaliano walio nchini hadi nchini humo.
We have allowed a flight to come in empty with nobody inside to come into the airport. There will be nobody who will disembark from that flight, and the passengers will get in and then have a safe flight home.
Na ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanapokea taarifa kamili ya mikakati pamoja na ujumbe kuhusu virusi vya korona, serikali sasa kwa ushirikiano na Safaricom itakuwa ikituma ujumbe mfupi kwa kila Mkenya. Gloria Milimu, K24, Wikendi.